Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo. Tunawaletea habari ambayo kabisa inaendelea kuwa ngambo za Burale pamoja na Walungu. Kabisa inaonekana ya kwamba moto imewaka ngambo za Burale, huko ngambo za Burale kongweshe kabisa. Hapa Burale mnapajua ni kutoka Bwaungu, kutoka Burale unaingia Bwaungu, kisha unaenda ngambo za Tubimbi huko kabisa kunasikilikana masasi mengi hapa Burale na Bwaungu. Yaani ni kusema ya kwamba General Foka Mike pamoja na Mandevu wamekutana pamoja na M23 hapa Bwaungu na bameanza kupigana kabisa kiasi kikubwa. Wamepiga M23, imerudia nyuma mpaka Burale, inapanda hapa kumlima wa matafali ama mahali ambapo wanafanya mabrike, kwa hiyo mlima ambao wanafanyaka mabriki pembeni ya shamba ya Kenkina, ni hapa wanapanda kabisa na wanawafuatisha kabisa kule. Yaani unaona kama mambo inakuwa ni mazito kabisa ndani ya Sud Kivu yetu, na kabisa inaonekana kabisa watoto wetu wanaendelea kufanya kazi kabisa. Yaani tutaendelea kuwaambia mambo jinsi inavyoendeka, na wale ambao wanakuwa ndani ya grupe walishaanza kuona mavideo ambayo kabisa imetumwa ndani ya grupe zetu, na hapa kabisa tunasema asante kabisa kwa kila mmoja ambaye anaendelea kufuata Kolomboka. Hii ni Holly Official, mimi ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Yaani niliwaambia kama microphone yetu na kamera yetu tumeibeba huko ngambo za Bukavu. Yaani tutasema habari zaidi sana za huko Sud Kivu ambapo tunahamishia vita, tunahamishia mokazi ni vile kabisa. Na Foka Mike pamoja na waskari wa kizalendo ambao kabisa wote walikuwa wamejiandaa kabisa kupiga hawa watu. Foka Mike amesema ya kwamba atawapiga mpaka mwisho. Yaani atawapiga mpaka watajiuliza walikia fa nini mu Sud Kivu, na Bukavu itakuwa récupérée à bientôt. Ndio maana tunawaambia kama mambo inaendelea kuwa mzuri sana, ni kusema ya kwamba maimai ya Foka Mike pamoja na mzee General Mandevu ambaye kabisa amepigana huku miaka ya kutosha na hawa wajinga hawa wa M23 ambao kabisa wanaendelea kabisa kuzoza usalama mahali na mahali. Usalama wetu huku ngambo za Mwenga, Lugutu, kule kote kulikuwa usalama kabisa bila shaka, lakini unaona wanataka anza kuzonga msalama yetu kabisa. Lakini kinachohitajika ni kwamba wazalendo wamewafungia njia mahali pote kabisa hapa ngambo ya Burale na Bwaungu huku kabisa ni mtaani Walungu. Huku ni mu territoire ya Walungu kabisa, wanaendelea kabisa kupigana kiasi kikubwa. Yaani wanapenda wafike Mwenga, watakapofika Mwenga waingie Kamituga, washuke Kitutu, kisha wakichomokea yulu ya huko ngambo za Fizi huko. Yaani wanapofika Kitutu Kakemenge watashuka wanaenda mtoni, wamoja wataenda mtoni ya Mela, wengine wanapenda waende huko ngambo ya Zibo Makalanga, waende ngambo za Lugushwa kule. Lakini sasa Foka Mike pamoja na wazalendo wenye nguvu wanasema ea koya ea, tutavimbana nabo mpaka mwisho na victoire itakuwa yetu. Na hapa kabisa wanaendelea kabisa kupigana nao kabisa bila shaka, na maendeleo ya vita inaendelea kabisa. Tutaendelea kuwazungumzia. Wewe tu utaponda subscribe yako, unafanya share, una sharinga kwa watu wengi sana, watu wengi, na hapa itakuwa ni ushindi, itakuwa ni vizuri sana kabisa.
Na hapa itakuwa mambo ya ajabu, si ni vile ndugu yangu? Yaani kila kitu kyote kinakuwa na wakati wake. Kila kitu kiko na wakati yake. Leo kuna wale ambao walikuwa huko Rwanda wakiitwa wa réfugiés congolais rwandais ambao kabisa wameonekana kurudi ama kuja ndani ya nchi ya Kongo, zaidi sana hapa Bukavu, na wamekuja kwa wingi sana. Wanasema ya kwamba wamerudi kwao na wameonyeshwa mbele ya kamera za watu wengi, lakini wengi wanasema, wanacommenter, wanasema hawa ni majeshi ambao wanaingia katika mji wa Bukavu kuja kufanya renfort, wanakuya kwa njia ya wacivils. Hawa ni majeshi ambao wanakuja kwa njia ya kama ni wa réfugiés, lakini si wa réfugiés, ni majeshi ambao wanaingia katika mji wa Bukavu kutoka hapa kwenye Ruzizi Premier njo walipitia. Unaona kama hapa mfanyeni angalisho, sababu hii ni renfort ambayo imekuja kabisa, renfort ya kweli ambayo imekuja kabisa waza waza. Ni kusema ya kwamba watoto mnapasha kuwa macho, mnapasha kuwa ekenge, faut bozala ekenge. Barwandais baye komema renfort na bango euti epai na bango kuna na bavoisin, eye kopesa force M23. Mais babandi koloba ke eza bakudu te, kasi eza ba réfugiés bauti na camp ya ba réfugiés na kati ya mboka oyo ya Rwanda. Sikoyo baye mingi na Bukavu, baye mingi, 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 baza ebele, baye ebele, ebele awa na mboka ya Bukavu. Sikoyo il fallait bazalendo bozala trop ekenge, bozala maso po bomona, bokomona eloko Nzambe akosala. Wamekuja wengi kabisa na wamevuka katika Ruzizi ya kwanza, ambao kabisa wamepokelewa na wenzao huku, ambao kabisa wamewapokea kiasi kikubwa. Ndugu mpendwa ambao unayenisikia, mimi ni wako Kolo Mboka, nikikupa moja kwa moja, moja kwa moja kabisa. Na hapa kabisa tunawaambia tu kwamba Mungu iko anafanya, Mungu iko anatenda, Mungu iko anatenda. Kunaendelea kuonekana mamaiti isiyokuwa na hatia katika muji wa Bukavu, na kwa kweli muvile huku ngambo ya Nyawera na ngambo za Mukukwe kunaendelea kuonekana mamaiti zinazokufa pasipo kujua nani ambaye iko anawaua. Na hii inaleta huzuni sana kuona watu ambao wanasema wanaleta amani, lakini inaonekana kwamba wanaleta usalama mdogo katika Est yetu ya République Démocratique du Congo. Gouvernement ya Congo inaendelea kuhusisha watu na kuwaambia wawe très vigilants, sababu adui ana roho, yani ana roho, yani wanahangaikishwa sana na kuona watu wako wanakufa kiholela. Na hapa wanajiuliza, tunaweza tukafanye nini ili kwamba watu hawa wasiendelee kufa. Na hapa tumeweza tukuambia wito wetu kwa gouvernement, wasiogope, wapatie wazalendo vifaa vya vita na wapatie ravitaillement ya chakula, na kwambia wazalendo wana nguvu na watashinda na watapiga. Unaona kama wameshindwa kuendelea katika muji wa Uvira, wanaanza kufungula njia ngambo za Burhale na Bwahungu, hapa mtaani Walungu tu. Yani wanaanza kukata zingine manjia za pembeni, badéborder juu bafanye front mbili. Donc bafanye front mbili, front ya Plaine de la Ruzizi na front ya Bukavu Mwenga. Unaona kama hapa wanaanza tafuta gisi gani wanaweza wakapate mashamba ama mapori za kujificha ndani, na hapa wanapoingia ndani ya mapori hapa itakuwa vigumu sana kuendelea kuwadokoa katika pori hizo ambazo wanakuwa ndani. Yaani ni vile ndugu zangu, ambayo kabisa inaendelea kusikilikana. Yaani ni kusema ya kwamba wakati yoyote ile watakapogusa ngambo za Lugutu, wanaingia Mwenga, Kasika, Kalambi, wanashukia ngambo za Mwenga, banashuka mpaka kule ngambo za Kitindi kuendelea kule, watakuwa viko ndani ya mapori, na hawa kabisa kuingia ndani ya pori unaya itakuwa ni kitu mwenye kuwapata kule itakuwa nguvu, lakini najua kama hii nafasi wazalendo wanaelewa sana nafasi yote, na hapa inabidi kuanza kuangusha vilalo ambao watapitia ndani, na tunaamini ya kwamba nous avons force kabisa, na itakuwa force ya nguvu sana, na watapigwa kiolela, sababu mzee Yakotumba anayeongoza vita vizuri huko kabisa, ni general Yakotumba ambaye anasimamia wazalendo wote katika mtaa wa Sud Kivu na Nord Kivu. Yeye iko tayari kabisa kupanga vita vizuri kwa namna yoyote ile. Na hapa wazalendo, wazandungu, wazansa au kabisa ambao watamsikia vita itaenda vizuri sana, maana unaona huku ngambo Makanaki anawapiga sana huku ngambo ya Ruzizi pamoja na FPP na mzee Yakotumba na mtetezi kabisa. Unaona wamejipanga vizuri kabisa kwenye uwanja wa vita, eh? Na ukienda ngambo za Fizi huko kabisa kunaonekana nao wanapigwa kabisa kiasi kikubwa, sababu ngambo zote kabisa wamefungua front yulu chini na mabalabala yote wamefungua front. Nani ambaye iko Walungu Centre? Nani mwenye iko Burale? Nani mwenye iko Bwaungu? Mwenye iko Bwaungu ni mzalendo, mwenye iko Burale ni mzalendo, na mwenye iko Walungu Centre ni mzalendo. Sasa hawa wabwana wako wapi? Hawa wabwana wako ngambo za Kamitatu, Kamitatu. Yaani kutoka Kumashu nashukia Walungu Kamitatu ni pale kabisa ambapo wamekuwa zaidi sana, ila wamedeborde kila leo milima mbalimbali, ili kwamba watafute njia ya kushuka. Njoo walikia shukia pa Burale, wengine wakachomokea Bwaungu, lakini walienda wanakutanana na misiba mbalimbali na wamefariki wengi. Mje muone. Samahani kidogo, mnajua kama gripe imeniachia cha mtemakuni hapa na mie. Yaani nikwambie tu kama ngambo za huko Burale, ngambo za Bwaungu wamekufa wengi. Muje muone, muje muone, mwangalie, muje muone, mwangalie. Simulisema wazalendo waweze, simunaona mchezo wa sasa. Hapa kabisa ni muje muone, muangalie. Saba nafika kule saba tunabatosha kule, tutabaimbia malinganya mauo mwana itumine kabumbu ingila. Tutabaimbia ile nyimbo kabisa na itakuwa mzuri sana malinganya, na itakuwa ni mzuri sana maana tutaendelea kuambia kwela mo. Yaani hapana kuwahurumia, usimuhurumie nyoka ange isikukule. Ni vile ndugu zangu, yaani ukihurumia nyoka itakukula, ange nyoka isikudame. Acha nikwambie tu kama wazashu wanaendelea kabisa kupigana vita hapa ngambo za Burale na Bwaungu huko kabisa ni moto kwingine, moto kwingine. Niliwaambia kama nitaendelea kufuatana na kila kitu chote kwenye wanaenda na mimi niko huko, na hapa itakuwa ni vizuri sana. Unajua kama hapa Bwaungu ni yulu tu kidogo ya Bukavu, ni kilometri kama 10 kutoka Bwaungu kufika Bukavu ni kama kilometri 10 hivi, na hapa kabisa unaona kama kwa saa kidogo kidogo watawarudisha nyuma, na hapa Bukavu itakuwa tayari imekuwa atake. Yani nikwambie tu kama hakuna vya kucheza, hakuna mzaa, yani hapa ni kazi kuingia. Mtoto anakupigia mashini gani? Ningelihitaji tu wako viongozi Ambao wamesimamia wazalendo wapane chakula kabisa. Chakula hayo kabisa ni lazima, na wengine kabisa walete mananasi wa ndugu zetu, kuna nanasi ndani ya pori zetu huko, mulete nanasi, mulete hata tolo, muzilete kwa gisi vijana wetu wasikose chakula huko kabisa. Mutwange kindakinda, mutwange kindakinda, mutilie kila mmoja kindakinda mliani huko, na mubapatie na miogo wakule waende vitani, sababu tunajua kama kila kitu kina wakati wake. Kamituga kabisa, nakwambia watu wa Kamituga wanaanza kusikia woga, eh? Watu wa Kamituga wanaanza kuweka vitu vyao. Lakini acha niwaambie tu kama msikuwe paniqué, msikuwe paniqué, sababu tuna majeshi ambao ziko zinawafungia njia kabisa kiasi kikubwa, na mi najua kama Mungu ataendelea kufanya kazi kama vile iko anafanya ngambo za Uvira huko, na ni hivi hivi ataendelea kufanya ngambo za huku Burale na huku Bwahungu. Huku ni ngambo ya pori kabisa, na watapigana kiasi kikubwa. Mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Yaani huku hakuna blague, hakuna mzaa, hakuna cha kuchezesha hapa, la patrie ou la mort, yaani hakuna vitu vingine vya kufanya. Nikikwambia tu kama vita imegeuza sura yake, vita imegeuza sura yake, na hapa kabisa Yakutumba ya Koleka anaendelea kuchunga mzuri sana Ngomo, anaendelea kuichunga vizuri sana. Nikwambie tu kama wazalendo ambao wanakuwa huku ngambo za Uvira huku ni makali, na hasa wazalendo ambao wako ngambo ya Mwenga huko nao ni hatari. Yaani nikwambie tu adui atapata difficulté kusudi afike kulengo yake, atapata cha mtema kuni, difficulté kabisa, ataiona, hata ingia ingia tu, hakuna vya kuingia ingia tu hapa, atapata kabisa difficulté kabisa mwa hii mapori za huku kwetu Burega, huku ngambo za Walungu, huku ngambo ya Bushi huko. Yani nikwambie tu kama hawajafika Tubimbi bado, wangali hapa Burale na wengine wako Bwahungu huku njo kwenye biko, na moto iko inawaka kabisa epela moto epeli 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 mingi mingi. Awa bitumba eza makasi. Bandeko na biso bawaza waza, courage, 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 topesi bino courage, vraiment courage. Pe bato baoyo boza na Kikwanga, boza na kindakinda, bopesa bapiki na biso, bopesa bankunku na biso mpo bagenda kobundana, bakenda kobundana. Ayayayayayayaya, mwa ole basi, pole sana ndugu yangu, pole sana bakwetu. Nawaambia tu kwamba mambo iko matata. Lakini hata kama mambo iko matata, najua kwamba wazashu wanaendelea kabisa kufunga mire, wanaendelea kufunga mire kabisa, na waza kabisa mambo iko bien. General Mandevu kabisa anaendelea kupigana nao bila kukata matumaini, na yeye anasema atapumzikia Bukavu. Yaani wote défi yao, Yaani défi, yaani kila ambacho wanataka ni kurudilia Beke, eh? Njo wote wanataka vile. Sasa leo Rwanda imeleta majeshi wa Kinyamulenge, wale ambao walikuwa huko Rwanda miaka ya kutosha, wanaingia kama vile wasivili, lakini wao ni waaskari kamili. Inawaambia ni kweli, na wanakuja renforcer M23 kwa kupigana. Unaona kama mambo iko matata, Munakumbuka kama huku ngambo za Fizi, Minembwe, wazalendo kwa siku ya jana walipiga shenzi wakakamata. Sasa bana Makanika hivi hana cha kusema, yani yali ile groupe Kanika Twirwaneho haina cha kusema, yani wanampiga bwana ngoma nzito iko kule, kuna piga ngoma kabisa, yeye anamzaa ngoma nzito huku ngambo za Fizi, Mwenga huko na Walungu, ngoma nzito anaendelea kabisa kupiga huku ngambo ya Minembwe huko.
Ngoma Nzito pamoja na Mutetezi hapa Uvira wanachapa adui kabisa mzuri sana Kamanyola bana basanola kule kabisa za Kamanyola, yaani ng'ambo zote ambazo zimefunikia zinakuwa na amélioration ya.